Karibu katika kipindi chako kipya kabisa pendwa cha All Wheel Drive. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Sadam Mushi na Chief Driver hapa Hassan Muelela. Tutakuletea kinaga ubaga kuijua nje ndani kuhusiana na gari yako. Chief, karibu.
Sadam, asante sana. Kwa faida tu ya watazamaji wetu ni kwamba mimi nimekuja kuwakilisha watu wa umri wa miaka 45 na kuendelea, kwa sababu vijana mnatunyanyasa sana na gari zenu hizi za kisasa, zina matabo mengi, zinachimba sana na nini, lakini sisi tunakuja na makabureta yetu na kutu nyingi na vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Hayo ni baadhi ya mambo ambayo mtazamaji utakuwa ukiyapata kupitia show hii kabambe kabisa ambayo leo ni toleo lake la kwanza.
Aya, kama mlivyopata kusikia kutoka kwa Chief, anasema vijana tunatamba sana na magari yetu ya kisasa. Lakini sasa Chief, hebu eleze watazamaji wetu kitu gani kwanza kipya watakachokiona ndani ya show yetu mpya kabisa ambayo waliisubiri kwa kipindi kirefu.
Hii show inaleta mambo kadhaa mazuri tu. Kuna magari makongwe, magari babu, magari bibi hapo humo. Kuna uchakachuaji, ule utundu ambao mafundi huwa wanafanya ili kuzifanya gari ziwe na nguvu zaidi, ziwe na kasi zaidi, au ziweze kufanya vitu tofauti na vile vimekusudiwa kiwandani. Vile vile tutakuletea sheria za usalama barabarani. Tusiishie tu kuongea kuhusu magari, lakini tujifunze ni jinsi gani tunaweza kukaa salama tunapokuwa barabarani, tuwe ni madereva, tuwe ni abiria au tuwe ni watembea kwa miguu. Yote hivyo utaweza kuvipata hapa hapa katika hii show. Lakini Sadam yeye shauku yake kubwa hasa ni mambo ya tuning, mambo ya modification, kuzifanya zile gari ziweze kuitika sawa sawa, yani moto mkali na nini, ndo mambo ambayo Sadam anayamudu sana. Hayo mimi babu nitakuwa siyafanyi, ila nitakuwa naangalia anayafanya fanyaje, lakini akishayafanya mimi nakuja na vitu vya kale namtandika. Nitaleta Volkswagen Beetle, nitaenda kwenye Peugeot 305, nitaenda kwenye Scania Kongwe 11, zile LBT za miaka hiyo 113, na hata kwenye 82, 81 hapo utakutana na Scania, utakutana na Benzi, utakutana na Volvo, daladala kongwe, kuna chai maharage na vitu kama hivyo utavipata, tukivileta maridadi kabisa kwa kushirikiana na mdogo wangu Sadam.
113. Kama ilivyo jina la show, hatutaki kukupitisha au kukuelekeza jinsi gani ya kuirenga barabara. Tupo hapa kukupa elimu ya kile ambacho wewe ukijui, mtazamaji wetu, upate kukifahamu. Wapo watu wengi wanapenda kuwa na magari ya kizamani lakini hawajui jinsi gani ya kuyafanya yawe ya kizamani lakini yawe na muonekano wa kisasa. Sasa hapa ndo nyumbani kwako. Hapa tutakuletea picha na maelekezo ya nini unapaswa ufanye ndani ya gari yako au gari ambayo unahisi wewe ni pendekezo lako ndani ya moyo wako. Karibu ndani ya All Wheel Drive. Leo hii sasa tunakupitisha wewe dereva au madereva wengi tunakutanaga na shida ya kuona nyakati za usiku. Lakini unajua ni kwa nini? Unajua umekosea wapi? Unajua unapaswa uweke nini kwenye gari yako ili upate muonekano sahihi nyakati za usiku? Basi ungana nami kwenye show yako ya kwanza kabisa ya All Wheel Drive. Nifuate. Leo tuko nyumbani pa Mwanga. Naposema mwanga maana yake ni taa. Madereva wengi tunapenda kusafiri, tunapenda kutembea usiku, kusafiri na kufanya movement zetu usiku. Tunapenda gari ambayo ina taa lakini vile vile iwe na muonekano mzuri mchana. Leo niko nyumbani na kwa mtaalamu wa masuala ya taa. Niko na Freddy hapa. Freddy, mambo vipi?
Ase poche, tunaje?
Safi safi. Kwema?
Ase fresh kabisa.
Freddy, hii professional yako kwanza ya taa, ujanja huu umeutoa wapi?
Naweza kaanza kwa kusema kwamba kila kitu kwanza kina nakubaliana na tendency kwamba unaweza ukakifanya kwa passion.
Okay.
Lakini zaidi ya passion kuna scenarios ambazo mimi zilinikuta mpaka kanipelekea ni channel kwenye upande wa taa peke yake.
Okay.
Nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha nyuma kidogo. Nilikuwa na gari Toyota Glanza, nikawa nimefunga taa za HID.
Okay.
HID kwenye taa kubwa na HID kwenye fog lights.
Fog light.
Natoka Sinza kurudi Mbezi ya Kimara, mvua inanyesha.
Okay.
Lakini cha ajabu, it was a heavy rain, lakini taa zilikuwa haziwezi kupenetrate kuweza kuona mbali. Yaani nilikuwa naona manyunyu tu yanadondokea mbele. Sawa eh?
Okay.
Sasa nilipofika Baruti nikaona ngoja nisimame.
Okay.
Nikatoka pale baada ya mvua kutulia kidogo, nikasogea mpaka nyumbani. Kufika nikawa na tendency ya kujiuliza kwa nini, yani why? Kwa sababu nimefunga taa za HID na imani kabisa kwamba zilikuwa zina mwanga mkali, na kweli kwenye dry situation, pakiwa pakavu, nilikuwa naona vizuri kabisa na nilikuwa na uhakika kwamba taa zangu ziko vizuri. Sasa katika hali ya kujiuliza vile, nikaona ngoja niingie kufuatilia kuhusiana na taa, kwa nini na HID lakini kwenye mvua pia siwezi kuona vizuri. So I went deep, nikasoma soma baadhi ya vitu. By then nilichukulia tu kwa ajili ya mimi mwenyewe, sawa.
Okay.
So as time went by nikapata idea ya projection is when nikaamua niagize set ya projector kwanza, niifunge nione impact yake, then niweze kujua okay kama ni inasaidia au la. Kuifunga, return iliyonipa nikaona iko very positive. Is when nikasema ah, si ajabu, sio mimi peke yangu I'm facing situation kama hii, kuna wengine pia. Ndio nikasema ngoja nijaribu kuingiza katika business wise, na nilivyoingia kweli it turns out kwamba wengi sio tu issue ya kwamba taa, urembo, muonekano, watu hawaoni usiku.
Okay. Okay.
That's a challenge, yeah.
Okay. Na tunapozungumza taa, kuna aina ngapi ya taa? Yani series toka wameanza kutengeneza ku upgrade hizi taa. Sasa hivi tuna aina ngapi ukiwajuza watazamaji?
Taa zimeanza kutengeza kuanzia miaka ya 1800 na 1800 na kitu. Kulikuwa kuna design moja wanaita acetylene ambayo ilikuwepo wanaita wenyewe oil charged light. Magari ya zamani sana yale yalikuwa yana mataa makubwa ya round.
Okay.
System waliokuwa wanaitumia ilikuwa ni oil, wana burn oil ku light up mwanga, lakini nyuma ya ile lighter kulikuwa kuna kioo. Mwanga unapogonga kwenye kile kioo ndio unaakisi kusafiri. Kwa series ya kwanza ilikuwepo hiyo, then baada ya hapo wakaja kwenye electric system ilikuwepo ni issue ya dynamo. Unaonaga kwenye baskeli unaweka dynamo inazungusha.
Yeah. Yeah.
Then hiyo ilikuwepo ni second phase. Phase ya tatu ikaja kwenye sealed beam ambazo gari nyingi sana hata sisi katika ukuaji wetu ndo tulizozikuta zina sealed beam, yes.
Tumezikuta hizi.
Then ya tatu katika miaka ya 2000 wakawa wame introduce HIDs, high intense density, ambayo inatumia gas. Then baada ya hapo kwenye 2004 kuendelea ikaja wanaita light emission diodes ambayo ndio LED version.
Okay.
Na baada ya hapo sasa hivi katika ulimwengu tuliopo, ingawa bado haijasambaa sana, lakini sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa laser technology ambao walio introduce wa kwanza ni BMW 1 Series. Hiyo ndio ya sasa hivi ambayo ni ina mfumo wa LED, lakini yenyewe imechukua chip tatu za LED kuzifocus sehemu moja, zinagonga kama kwenye mirror, lakini zina transfer baadaye kuemit light fulani ambayo inatoka inakuwa iko very intense, lakini inatumia energy ndogo sana ya gari. Kwa hiyo tuseme ziko kama tano hivi.
Okay, na tunapozungumza ubora wa lights, watu wengi wanaamini kwamba ili nipate mwanga wa zaidi au unaojitosheleza lazima nifunge spotlight.
Yeah.
Is it true ama light ambayo uko nayo kwenye gari yako wewe wakikuona as a professional Freddy unaweza kuifanya akapata muonekano zaidi ya pale alipokuwa anaona mwanzo?
Ya, kwa kifupi naweza nikasema kwamba okay, kila taa ina kazi yake. Kwa mfano unavyoongelea spotlights, spotlights zilitengenezwa specifically kwa kazi mahususi kwa kitu fulani.
Okay. Okay.
We call them spotlights, lakini kuna sehemu wanaziita daytime working lights.
Yeah.
Not daytime running lights, daytime working lights.
Working light.
Zinatumika sana sana sehemu ambazo kuna ma construction yanaendelea, kuna mavumbi mengi na nini, ina penetrate zaidi na kuonyesha ukali zaidi kwa ajili ya oncoming vehicles na wewe unavyoenda. Lakini vile vile kwa ajili ya sehemu za nje ya mji, nikiwa na maana kwa ambapo mwanga hamna kabisa, spotlights they perform very well.
Yeah.
Lakini sasa ukisema kwa ajili ya kuongeza tu mwanga, naweza nikabishana nayo hiyo, kwa sababu kuna namna nyingi za kuongeza mwanga rather than kufunga spotlight, kwa sababu utafunga spotlight, what if ukiwa mjini hauwezi kutumia spotlight mjini, kwa sababu unaweza kusababisha ajali kwa mtu anayekuja mbele yako, mwanga ukawa mwingi kwake yeye na akaishia kucause Damage. Sasa kila bulb, kila mfumo ulikuwa na namna yake ya kuweza kuincrease mwanga. Kwa mfano nchi za wenzetu kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa lumens na kingine kinaitwa kelvins. Lumens ni brightness ya mwanga unapotoka. Sawa? Lakini kelvins ni temperature ya mwanga. Kwa hiyo kuna kelvins ambapo mwanga unaanza kuanzia yellowish mpaka kwenda bluish. Sasa hiyo inaanzia kuanzia 3000, no, 2000 na mpaka 12,000. Sasa kwa nchi za wenzetu lumens wanazotumia wanasema eka ambayo itakuwa katika suitable usage usiku at least ianzie lumens 150 mpaka 300. Sawa? Lakini why do they say that kwao? Kwa sababu barabara zao nyingi zina taa barabarani. Kwa visibility kwao sio issue. Coming kwetu sisi huku, mitaa yetu mingi sana haina taa barabarani. Kwa hiyo ukiniambia nitumie ile ile lumens 150 mpaka 300, kwa huku nitaona kwamba mwanga haunitoshi. Sawa. Ingawa gari nyingi zinazokuja sasa hawaku stick kwenye ile 150 mpaka 300, walianzia 700, lumens 700 kwa zile taa za kawaida zile za wanaita za nini?
Chrome.
Zile za bulb za kawaida.
Yeah.
Zile za kawaida tuachana na HID, hizi halogens.
Okay. Yeah.
Halogens yenyewe imeanzia lumens 700 kwenye low beam. Lakini ukipiga full ndio unaona kama mwanga unakuwa mkali zaidi, ina times, ina double, inakuwa 1200. Sasa ukija kwenye HID, HID mfumo wake ukawa uko tofauti. Wao wakawa na measure lumens 80 kwa watts. Kwamba unapokuwa na bulb yenye watts kubwa una times na 80 kwa sababu yenyewe inapima kwa watts.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna booster za watts 65, watts 50 hadi 55. Sasa with HID improvement ya light imekuwa kubwa. Ndio maana nasema sio lazima kuweka ma spotlight. Unaweza ukawa una change tu zile ballast ambazo ni booster. Kwamba kwa mfano wanasema wanaimeasure kwa watts 80, 80 lumens kwa watts moja. Kwa hiyo ukiwa na booster ya watts 35 una times ile. Kwa hiyo unapata kama 3,000 na kitu.
Yeah.
Sasa unavyozoea kuongeza zile nani capacity kubwa ya booster 50, 150, it times kwenye output ya bulb.
Yeah.
So mfumo upo hivyo. Sasa ninaporudi tena kusema kwamba spotlight sio za mjini, nikiwa na maana kwamba kwanza intensity yake ya mwanga ni mkubwa sana kuweza kumaffect anayekuja mbele yako ambaye hata kuwa na spotlight kujibu, lakini it's best kutumia huu mfumo ambao nasema wa ku increase either booster ambao ulionayo au kupata bulb yenye watts kubwa zaidi kuweza kukusaidia kuona usiku. Lakini vingine tofauti na hapo, transfer ya mwanga pia kutoka kwenye taa ni effect kubwa yako moja ambayo inasababisha mwanga kuwa mdogo au kuwa mkubwa. Kwa sababu gani nasema hivi? Taa kama tunavyoziona, labda naweza kuchukulia mfano wa hii hapa. Sorry, hii hapa, sawa.
Okay.
Hii taa unavyoiangalia ndani ina chrome ile inayong'aa pale.
Yeah. Yeah.
Sawa. Mfumo wa hii taa ulivyotengenezwa ni kwamba balbu ikiwashwa itabidi igonge kwenye ile chrome. Ile reflection ndio inasafirisha mwanga mbele. So kama ile chrome ndani ina shida, that means output ya mwanga hautakuwa wa kutosha. Lakini sio ile tu chrome peke yake, kuna hii lens ya nje na yenyewe inahitaji usafi. Hamna taa za glasi siku hizi. Teknolojia imebadilika, taa zote ni za plastiki.
Yeah. Of course.
Sasa taa zinazokuja za plastiki, watu wengi tunanunua magari yako used. Sasa unakuta limetumika kule muda mrefu mpaka kutufikia hapa. So unakuta hii plastic gari from factory inapakwaga layer fulani ya protection against radiation, sawa.
Yeah.
Sasa as time goes by, mvua, jua, kuwakiwa, kama plastic ile dawa inaisha nguvu. Kwa taa inaishia kuwa ina unjano. Kwa hata kama reflector ya ndani itakuwa nzuri kusukuma mwanga nje, hapa kwenye kutoka pia inaweza kazuia mwanga usione. Kwa hata hivyo, lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwamba kuna teknolojia nyingine pia ya kuweza kusafisha hizi lens na zikarudi tena as new na kuwekea ile protection layer kama mwanzoni.
Okay.
Yeah.
Na kwa sasa hivi tunaona kuna technology ambayo mwanzoni au siku za nyuma hazikuwepo.
Yeah.
Kwa mfano taa ambayo iko imekuja na chrome unaweza ukaismoke.
Yes.
Ipi faida ya taa ambayo iko smoked na ipi hasara ya mtu mwenye taa ambayo bado iko chrome mpaka leo?
Iko chrome. Okay, taa kama taa ya gari ina layer tatu. Nikiwa na maana labda nitumie mfano wa hii tena. Taa ina layer tatu.
Kuna layer mwanzoni ambayo ni hii glass.
Yeah.
Ukiifungua inakuwa ni glass separate peke yake.
Yeah.
Layer inayofuata ya pili ndio hiyo kama unaona iko blackout.
Yeah.
Hii ndio wanaita layer mahususi kwa ajili ya kucheza na kuonyesha muonekano wa taa.
Yeah.
Ndio layer pekee kwenye taa ambayo ndio watu wanasemaga utaona kama inakuwa na angel eyes, inakuwa na nini, ni layer ya pili. Then kuna layer ya tatu ambayo yenyewe kazi yake mahususi ni kusukuma tu mwanga nje. Kwa layer ya pili ndio mara nyingi ambayo tunaifanyia blackout. Kwa nini? One of the kitu kikubwa zaidi ni kwa sababu ya muonekano wa taa. Sawa? Kwa sababu watu washaamini kwamba aftermarket lights nyingi zinakuja blackout and it stands out kwamba ni taa fulani ina upekee tofauti na taa ambayo imekuja inang'aa. Kiasi kwamba hata nikisema nionyeshe hizi mbili utofauti, si ajabu utavutiwa sana na hii kuliko hii ambayo imeng'aa sana, si ndio eh?
Kulikoni hii? Yeah.
Kwa cha kwanza ni stylish. Layer ambayo tunaifanyia ni hiyo ya pili kwa ajili ya stylish tu, haina kitu kingine, kwa sababu huwezi ku blackout kule ndani kwa sababu mwanga hautaweza kusafiri. Kwa hiyo blackout mara nyingi ni style.
Okay.
Kwa ndo kama unavyoona kuna hii hapa, hii ilikuwa chrome, ndo layer ya pili ambayo naiongelea. Yenyewe inakuwaga separate peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo hii unavyo blackout, hata ukikiwekea kitu juu yake ina outshine muonekano wa mwanzoni wa taa na inaonekana kidogo iko a bit good looking.
Bright. Technology imepiga hatua.
Yes.
Magari ya kisasa ya mwaka 2016, 19, haya ma Land Cruiser V8, unakuta pale inapokuwa inakutana na mwanga ambao unagongana nao mbele yake, ile taa inaongeza mwanga zaidi.
Yeah.
Ni kwa projector zote, hata hizi unazofunga wewe, ama projector zina work differently kutokana na mwaka?
Okay, umeuliza swali zuri kwamba kwa nini projector za magari ya kisasa hasa Land Cruiser, hizi wanaziita VX Land Cruiser 200, unaona kama ukikutana nayo kama mwanga umeongezeka inapokutana na taa nyingine. Kwanza mfumo wa Land Cruiser hizi za kisasa wa projector zake sio za HID. Wale wame advance zaidi wakaweka projector za LED. Kwa ile taa ikifa haina kubadilisha bulb, unabadilisha unit nzima, kwa sababu ina LED chips ndani ziko built in ambazo zenyewe zinavyowaka ndo
Safirisha mwanga.
zinasafisha mwanga. Sasa kuna vitu viwili hapa ambavyo nadhani wengi walikuwa wakichanganya kwamba ukikutana na ile gari unasema kama imeongeza mwanga au nini, lakini ni focus ya projector ilivyokaa. Focus ya projector ikikaa usawa na macho yako, hata ikicheza kidogo utaona kama kuna increment ya mwanga imetokea na kushuka, lakini sio kwamba kuna a specific mfumo wa kusema inaongeza ule mwanga. Lakini LED lights kwa kipindi hiki cha zaidi zina mwanga mkali zaidi kuliko HID. Kwa hiyo si ajabu unapokutana na hizo gari za kisasa zenye projector za LED, it's even brighter compared na HID. Hii ni HID kind of projector.
Sawa, turudi pale tulipotoka.
Yeah. Yes.
Kwenye hizi kuiweka hiyo layer ya blackout, ni nini haswa mnachokifanya? Msa spray rangi ama kuna kitu ambacho kinafanyika?
Kuna dip specific kwa ajili ya taa kwa sababu haitakiwi kung'aa. Haitakiwi kung'aa. Yaani hii blackout haitakiwi iwe na mng'ao kama rangi nyeusi ya paint kama paint. Kwa kuna a specific deep paint ambayo hususan kwa ajili ya taa, kwa sababu pia taa ikiwa na taa ina generate heat.
Yeah.
Sasa zile spray za kawaida ukizitumia hapa zile za kung'aa, moto ukipata inababukaga au inaonekana kama imevimbia. Kwa sio ile, hii ni specific kabisa kwa ajili ya taa na unaona kana imepauka na ndio mfumo wake ambapo unatakiwa uwe hivyo. Haitakiwi kuwa imeng'aa ndani.
Sawa, tubaki hapo hapo kwenye blackout.
Yeah. Yes.
Umesema inaboresha muonekano katika gari, lakini nina swali ama nina maswali ya watu wengi huko.
Yeah.
Tofauti gani kati ya daylight running time na pamoja na fog light as a fog light?
Okay, fog light itengenezwa mahususi kwa ajili ya sehemu zenye weather ambayo it's wet, na vile vile fog, kama fog tunajua ni ukungu. Zile zitengenezwa mahususi kwa ajili ya ukungu, na si ajabu ndio maana kuna moto mkubwa sana unaokuja kwenye fog light compared na taa za juu.
Kwa sababu yenyewe itengenezwa mahususi kupambana, kwa sababu taa za juu kuna sehemu utafika kwenye sehemu za ukungu zinaweza zisipenetrate, lakini fog ina penetrate.
Ina penetrate.
Itengenezwa specifically for that. Yeah.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wakati wa mvua ama tuseme mchana mvua inapokuwa inanyesha, it's better mtu akawasha fog light, na si kwamba fog light iliwekwa kwa sababu ni balbu au ni taa kama taa zingine za juu.
Yes. Yes. Huwaga na shauri watu, fog light sio taa ya kutempa nayo kabisa. Kama ilikuja from gari ilivyoletwa zikawa zinafanya kazi na yellowish ile ile, hata ikifa ile yellowish ni better tutafute balbu yenye namba ile ukairudishia pale, kulikoni kucheza na kusema tuweke HID, kwa sababu wengi wanaona kama ni style kutembelea mchana zimewaka nyeupe na juu na juu nyeupe, lakini there will be a time utatoka nje ya mji au hata hapa hapa mjini, lakini akakukuta aliyonikuta mimi kwamba mvua inanyesha na zile zilishindwa kupenetrate kwa sababu intensity ya moto ya mwanga ambayo ilikuwa imetengenezewa ile kusukuma niliwekea low intensity yake, kwa haikuweza kupenetrate. Na kama kawaida taa za juu hata zilivyotengenezwa kwa staili gani, iwe makilimo kwanza na nini, ndio maana it comes with fog, kwa sababu fog ilitengenezwa specifically kwa ajili hiyo.
Sawa, kwa faida ya mtazamaji, ni vitu gani ambavyo wanapaswa wafanye ili walinde taa na mionekano ya magari yao?
Yes. Okay. Cha kwanza naweza nikasema kwanza, kwa sababu kama nilivyoongea awali ni taa za sasa hivi nyingi ni plastiki. Kwa hiyo cha kwanza cha kuconsider kwanza zaidi ni kuangalia lens yako ipo katika hali gani. Sawa, unaweza kukuta umeagiza gari kutoka nje, imefika tayari lens imefubaa. Ile ni shida. Sio shida tu ya muonekano, lakini hata usalama wako wakati wa kuendesha usiku, kwa sababu mwanga utakaotoka pale sio mwanga sahihi ambao unahitajika kuutumia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni ku make sure hizo lens ziko sawa, lakini pili pia ni usage ya hizi taa na wakati wake. Sawa. Kuna mwingine unakuta anatembelea na taa ziko on muda wote, lifetime ya taa ilitengenezwa kutokana na matumizi. Sawa. Kwa mfano running daylights hizi wanaziita enjoys, zenyewe hususan zimetengenezwa zikiwa on ziwake masaa 50,000 mpaka time yake yenyewe kufa. Sawa. Kwa hiyo washaipimia kwamba ni taa ambayo itawaka muda mrefu zaidi compared na bulb zingine, kwa hiyo wakaipa masaa mengi. Hizi zingine tunajua kabisa ni usiku kuanzia muda fulani mpaka muda fulani, sawa. Lakini daytime running light imepewa wakati mgumu kwa sababu inawaka mchana ambapo hizi zingine utakuwa umezizima, na usiku ukiwasha taa kubwa zenyewe tu zitafifia kidogo kwa sababu ndio setup yake ilivyotengenezwa, lakini bado zitakuwa ziko on. Kwa hiyo zenyewe zimepewa muda mrefu. Kwa hiyo kutumia hizi zingine muda zaidi ya hizi zingine ni effect mojawapo, sawa. Lakini pia ni kufanya check up ya kuangalia kila wakati kwamba ni katika taa yako ni taa gani inawaka, ipi sio waka. Tunasema magari unaendesha kama dereva unaendesha magari matatu, si ndio? Unasema unaendesha ya kwako, ya mbele yako na ya nyuma yako.
Yeah. Na nyuma yako
Lakini how do you drive gari ya mbele yako? Ni kwa sababu ya lights za yule. Akiwasha indicator kushoto unajua huyu jamaa anataka kukata kushoto. Okay, sasa what if amekata indicator kushoto na haiwaki? Na wewe uko nyuma, that means kuna uhatarishi. Lakini pia wewe gari yako unayoendesha, wa nyuma yako anaendesha gari yako wewe kupitia taa zako. Kwa na wewe pia zikiwa zina fault una nafasi kubwa ya kusababisha ajali.
unahatarisha maisha.
Yeah. Kwa hiyo ni vitu hivyo vya ku
Na kwa faida ya watu wengi, tuna watu wengi ambao wana magari wanaamini ule unjano unatolewa peke yake kwa wanaita kusafisha, polish na nini.
polish. Yes.
Inasaidia au tuna lilea tatizo?
Niliikataa mwanzoni kwa sababu nilikuwa najua one thing ni kwamba nataka nitengeze legacy kwa wateja kwamba the service I give you na uhakika. So hii ambayo walinijia safari hii kwamba kusema isafishe taa, ni kwa bado sijajua namna sahihi. Nilikuwa najua hiyo ya polish, kufuta taa inang'aa, then mteja anaenda.
Lakini effect ambayo ilikuwa inatokana na ile kwamba after a very short time taa inarudi tena kufubaa. So I had to go deep again kufuatilia hii kitu kwamba naweza nikasolve vipi hii issue ya lens. So ilinichukua muda, nilipata hii technology Indonesia, ambapo nikaja kuintroduce 2016. Kinachotokea, taa ya plastiki inavyoungua, unavyochukua polish na kusafisha na kurub, ni ile ile layer iliyokuwepo imewekwa zamani, unaisugua na kuifuta
Unaitoa.
ili ing'ae tena. Sawa. Pale unapofanya vile unaendelea kuipunguzia nguvu. Kwa ndio maana baada ya muda tena jua likiwaka au ukitembea tembea mjini inakuwa yellow tena.
Imerudi pale pale.
So solution ikawa ni kwamba kimekuwa cha njano, inategemea na njano upi. Kuna deep yellow, kuna slightly yellow. Kwa cha kwanza inabidi uipige msasa taa kutoa ile layer ya zamani yote, unaitea layer yote ile kiasi kwamba mpaka ile plastiki inabaki kuwa kama plastiki, yani inakuwa dull kabisa. Hata wewe mwenyewe ukiweka uangalie object mbele yako huoni kitu. Kwa hiyo plastiki inarudi kama plastiki ilivyo. Sasa katika pale kuna misasa na namba. Unaweza kukurupuka tu ukachukua msasa wa mbao ukaja ukapiga ukachubua lens ya.
Ukapiga kwenye taa.
Kwa kuna misasa specifically kwa ajili ya kupiga taa, na kutokana na uchafu kuna layer ambazo inabidi uzitumie kwa ajili ya kupiga. So after that ukishapiga msasa na kuisafisha na kuhakikisha ile plastiki imerudi kama ilivyokuwa awali, ndo kuna dawa ambayo tunaitumia specifically kwa ajili ya kusafisha. Na pale sasa sio kusafisha, pale tunatengeza protection layer ingine kwa ajili ya hii plastiki isiweze kuungua. Sawa? Kwa ni dawa fulani ambayo inawekwa kwenye kifaa maalum ambacho kinatoa kama vapor, mvuke, then unapopitisha yenyewe ina adapt kwenye ile plastiki, inang'aa inang'aa mpaka inakuwa sawa. Na hiyo kwa sababu ile hali ya hewa ya kwetu na jua lilivyo kali, mara nyingi kwa sisi tukishaifanya tunatoa warranty ya miezi 6, but it can last a year.
Katika teknolojia ya taa hizo za magari kuna kitu kinaitwa angel eyes, macho yale ambayo yana mng'aro wa aina fulani, lakini zinatumika hata nyakati za mchana, zinakusaidia kuonekana gari, lakini pia wewe dereva kuweza kuona katika baadhi ya maeneo. Sasa baada ya Saddam kuwa ameelezea kuhusu taa kwa ujumla wake katika hayo mahojiano, hebu sasa tuingie kuangalia umuhimu au nafasi ya Angel Eyes katika gari zinapokuwa barabarani.
Kama ilivyo kawaida katika ulimwengu wa magari, teknolojia inabadilika siku hadi siku. Najua utakuwa unajiuliza leo tunakuletea nini ndani ya teknolojia au maujuzi. Bila shaka wengi wetu tushakutana na gari zinazowaka taa za LED mchana. Zinaweza kuwa na stripe, yani mkanda mwembamba unaozunguka taa kulingana na umbo la taa ya gari husika, hususan kwenye magari ya kisasa wakati wote. Je, wajua kazi yake? Taa hizi maarufu kwa jina la Angel Eyes ni taa zilizotengenezwa mahususi kwa ajili ya watembea kwa miguu ili kuwafanya kuweza kutambua uwepo wa gari inayokuja karibu yake wakati wanapotaka kuvuka barabara kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa kujazia tu, taa hizi huleta mvuto mzuri katika mwonekano wa gari yako. Hoho, wow! Kama wewe mpenda magari, basi lazima uvutiwe na mwonekano wa taa hizi. Gari za kisasa zina utamu wake bwana. Mpaka wakati mwingine na kuletea kitu kingine, yani hapa ni ujuzi juu ya ujuzi. Teknolojia iko na sisi, baki na sisi.
Tupo katika eneo moja hapa Dar es Salaam. Kuna gari zinapanda, kuna gari zinashuka, lakini zote hizo ikifika nyakati za usiku lazima ziwashe taa. Gari zinapotoka kiwandani zinakuwa na taa maalum ambazo zimefungwa kulingana na mahitaji ya mnunuzi wa gari au muuzaji. Lakini nilikudokeza awali kwamba kizazi cha kina Saddam, madereva vijana, gari zinapoingia mtaani Huwa wanazifanyia mabadiliko, modification, uchakachuaji na utundu, kuziongezea vitu fulani fulani. Sasa taa ni mojawapo ya maeneo ambayo vijana wamekuwa wakifanya jitihada kuongeza ufundi ili ziweze kufanya kazi vizuri zaidi. Japokuwa tunasema usiweke zile taa za kuwaumiza watu macho. Hebu tumwangalie Sadamu hapa akizungumza kuhusu jinsi gani unapokuwa umefunga taa sahihi kwa muonekano na mwanga utakuwa umefanya jambo la maana zaidi.
Sasa hivi tunakuta kuna gari ambazo zinakuja zenyewe tu zimekuja na mfumo wa projector lens. Na kuna gari ambazo kidogo mwaka wake ni wa nyuma hazikuwa na mfumo wa projector lens. Huyu mwenye ambaye hana mfumo wa projector lens anaweza kwenda kwenye projector lens?
Yes, technology imebadilika na imekuwa kwa kasi sana. Na kwa nini nasema kwamba anawezekana kwenda kwenye projector lens? Kwa sababu kuna vitu kwetu sisi huku vilikuwa introduced kabla, yani viliwahi kabla ya mfumo fulani. Kwa mfano, taa kama hii hapa ambayo nasema inatumia bulb na reflection, zilikuwa zimetengenezwa mainly kwa ajili ya matumizi ya halogens bulb, bulb zile za mwanga wa njano, sawa. Sasa walivyo introduce high intensity kutuletea sisi huku ziliwahi kufika kabla ya mfumo wa projector, sawa.
Yeah.
Kwa watu wengi wakasema kwa sababu ya ile mwanga wa njano hawaoni, waingie kufunga balbu za HID.
Yeah.
Sasa effect moja yapo ya balbu ya HID ni kwamba kwenye reflector haifanyi vizuri kama kwenye projector, kwa sababu balbu ya high intensity ile ya HID inavyowaka inatoa mwanga mkali sana.
Projector lens. Yeah, HID.
Unapogonga kwenye reflector hausafiri mbali, kwenye hii chrome hausafiri mbali, unatawanyikia hapa hapa.
Kwenye chrome.
Anayekuja mbele yako ataona ile gari ina mwanga mkali sana, kwa sababu mwanga, glare ya mwanga imetawanyika, haijawa focused. Ila wewe ndani ya gari unaona ni mwanga wa kawaida, sawa eh? Sasa projector inachofanya, projector zenyewe zilitengenezwa mahususi kwa ajili ya bulb za HID.
HID.
Kwa mfano kama hii unavyoiona, hizi ndo bulb zake. Kinachofanyika, hii ni lens. Sasa bulb inavyoingia na kuwaka hapa ndani, lens inakusanya ule mwanga na kufocus point moja baada ya kuutawanyisha, sawa. Kwa hiyo sasa hata ukisema hakuna, yani kuna projector ambazo zinatumia halogens lakini haziperform vizuri, kwa sababu nadhani ikopo ni kipindi cha mwanzo wakati wana try kuintroduce projectors.
Okay. Projector lens.
Lakini projector with HID ina perform vizuri zaidi na increment ya mwanga kubwa sana. Na hiyo kama nilivyosema, nilifanya mimi mwenyewe kwanza kwangu, nilipata hiyo experience, nikaona kabisa increment ya mwanga imekuwa kubwa, na hata nilivyoingia katika biashara na kuintroduce system ya projector imekuwa na nani kubwa sana, kwa sababu imesaidia watu sana kuona usiku. Kwa hiyo projector kama projector ukifunga kwenye taa ya gari, hii ni lifetime nani kifaa.
Sawa. Okay, mimi nashukuru sana Freddy kwa sababu nafikiri watazamaji wetu wameelewa kipi kinachotakiwa kufanywa kwenye magari yao, kipi unachotakiwa kufunga ili upate mwanga zaidi.
Yes.
Tusikimbilie kwenye spotlight kwa sababu hizi spotlight nazo zina kazi yake, lakini taa yako hiyo hiyo ambayo uko nayo una uwezo wa kuimagnify na kuongeza mwanga ili upate kuona zaidi.
Tukutane katika episode ijayo ndani ya All Wheel Drive, tutakuletea mambo mengine mengi ya kujifunza. Hapa tunasema ujuzi baada ya ujuzi. Utakuwa na mimi Sadam Mushi, ama la utakuwa na Chief Driver, mzee wa machuma chuma, makutukutu, atakupitisha sehemu mbalimbali juu ya gari yako. Mpaka wakati mwingine ndani ya All Wheel Drive.